Haya ni mazoezi ya aina tofauti ambayo yanamsaidia mfanyaji mazoezi haya kuimarisha afya ya akili na mwili. Mazoezi haya aina ya yoga yanachukua muda wa saa moja kumalizika na kumfanya mfanyaji wa mazoezi haya kuwa mchangamfu. Takwenda kuzungumza mawili matatu na watu waliofanya mazoezi haya ili tujue baada ya mazoezi wamejisikiaje.
The most important things, you focus on one point. Try to control your thought. If you have a
Wasi wa Tanzania wajitahidi kufanya mazoezi ya yoga, yanamweka mtu katika hali fulani, unatoa zile stress ambazo uko nazo, na unakuwa imara. Hata kama unaambiwa kwamba tumbo, mmeng'enyo wa tumbo unakaa vizuri, na mazoezi ya tumbo kweli hapo nimeona.
Mazoezi yanasaidia wanafunzi yani kufikiria kwa haraka. Kwa mfano kama vile anavyokuwa anasema labda inua mkono wa kulia, wewe unakuwa sharp unainua mkono wa kulia. Hata katika kufikiria inakuwa hivyo inajengeka. Inua mkono labda unafikiria kitu, inakuwa ni ubongo wako unakuwa tayari ushakuwa ni ushazoea, unakuwa sharp sharp kila saa.
Mazoezi ya yoga yanahimiza amani na ushirikiano duniani. Kazi zote za kiuchumi na kijamii zinatakiwa kufanyika kwa amani na utulivu ili kuiletea dunia maendeleo.
Nimesoma mahala ukifanya mazoezi kwa muda wa saa moja basi unaongeza maisha yako kwa masaa 3. Kwa hiyo tujitahidi tutenge muda wa Tanzania tufanye mazoezi. Lakini vile vile mazoezi mengine ambayo tumeyafanya hapa kwa muda mrefu ni ya fikra. Upate muda mtu peke yako utafakari ulipo, unapotoka na unapoenda, na uwe ni peke yako katika eneo la wazi. Tenga muda, pata muda wa kufanya fikra, ujenge afya ya akili, siku hizi inaitwa, iwe imara, akili yako iwe imara, uwe na uwezo wa kutafuta suluhisho la mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama walivyosema wito wa siku ya leo, kwa Hindi wanasema Vasudhaiva Kutumbakam, yani ulimwengu mmoja, familia moja. Kwa hiyo hilo ndo tulizingatie, tuwe wamoja, tujenge umoja na mshikamano kama Watanzania.
I'm happy.
Nina furaha sana kuona polepole dunia sasa inafanya mazoezi haya kama sehemu ya maisha yao. Nina uhakika yatasaidia kuifanya dunia kama ni sehemu nzuri na salama ya kuishi.
Hayo ndio mazoezi ya yoga ambayo yanaimarisha mwili pamoja na akili. Bila shaka unaweza ukayafanya popote pale ulipo. Nikiripoti kutoka viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.
Vuta pumzi,
Come into the center, stretch your arm.
njoo katikati, nyosha mikono.